Naam, mtazamaji, kama nilivyokuonyesheni awali kwamba hii ni wiki ya usalama duniani, na mtazamaji, wiki hii inaanza siku ya leo hadi siku ya Jumamosi, na ndio maana tumealika wawakilishi wa OSHA, likiwa ni vuguvugu ama msukumo majumba yako salama, kampuni ziko salama, kwa maana ya Occupational Safety and Health Administration, OSHA. Studioni niko na Felix Munyua ambaye yuko nami hapa, atakuwa anatuelezea tu wiki hii kauli mbiu ni gani, ni nini haswa tunafaa kuzingatia kama binadamu katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna usalama. Karibu sana Felix.
Asante sana Bwana Lofty.
Hali ikoje? Wewe mwenyewe unajihisi uko salama ukiwa na mimi hapa?
Niko salama kabisa, sijui nawe?
Huogopi chochote?
Siogopi chochote.
Ehe.
Tumai niko salama kabisa.
Sawa.
Kabisa.
Felix ni wa kampuni ya Kayleys ambayo inashughulikia masuala ya usalama. Kauli mbiu ya huu mwaka ni gani?
Naam, mwanzo ningetaka kushukuru KTN na Standard Group kwa kunipa hii nafasi kama safety person, na hii inaonyesha kwamba Standard Group inatilia maanani umuhimu wa usalama kazini. Alright. Mwanzo niseme kwamba kila mwaka kuna jambo linaitwa World Safety Day na huwa inaadhimishwa kila tarehe 28 mwezi wa 4. So kila mtu akumbuke tarehe 28 mwezi wa 4 kila mwaka inaitwa World Safety Day.
Kwa hivyo inaanza hii wiki nzima alafu tarehe 28 ndio ni adhimisho kuu.
Naam, ndo na sasa nilikuwa nataka kujia jambo la wiki. Kuna kampuni ambazo nazo zinasema isiwe ni siku moja tu ambayo itaadhimishwa safety, lakini iwe ni wiki mzima ambayo wametenga kuwa na mambo ya usalama wakati wa wiki hiyo. So wakati huu inaanza pengine kuanzia jana ambayo ilikuwa ni Jumatatu kuelekea all the way mpaka tarehe 20 na Naam, katika kila mwaka kuna kauli mbiu ama theme ambayo uwanga inatengwa ndio inakuwa inatiliwa maanane wakati huu. Na sana sana kwa sababu ya wanaotuona manyumbani, ningetaka kusema hiyo kauli mbiu wanga inapatikana katika website zote hizi tovuti ambazo wanga tunaangalia katika simu. Unaenda tu kwa World Safety Day, unaangalia what is the theme for each and every year. Okay? So katika mwaka huu, theme ya mwaka huu kidogo nitaiangalia alafu tutaeleza, lakini pia unaweza kaendelea na maswali mengine.
Naam, tunapoangalia kauli mbiu tuipate moja kwa moja, pengine vigezo vikuu ambavyo vinafaa kuzingatiwa katika majengo, makazi, majumba na kadhalika vya usalama ni vipi, labda kama vitano vile vikuu kwa kuviorodhesha?
Vya kwanza ningetaka kusema ni kwamba kuna sheria nchini Kenya ambayo inatilia maanane mambo ya usalama. Na katika sheria hii ambayo inaitwa Occupational Health and Safety Act of 2007, uwanga imesema specifically what each and every person is supposed to do or each and every employee is supposed to do. Jambo la kwanza ni mwajiri yoyote kwanza lazima a make sure kwamba ameweka mbinu ambazo ni mwafaka kuensure kwamba ama kuzingatia usalama wa wafanyikazi. Na hiyo ni sheria. Na asipofanya hivyo kuna consequences zake. Anaweza fungwa ama pia anaweza pigwa faini. Na pia sheria pia imeweka jukumu pia kwa mfanyikazi kwamba naye lazima afuate maagizo ya usalama yaliyowekwa na mwajiri. Sawa. Na pia naye asipofanya hivyo anaweza fungwa ama anaweza pigwa faini. So hii ni jambo la kwamba wafanyikazi na pia waajiri wote washikane ili kuendeleza usalama kazini. So jambo la kwanza ambalo mfanyikazi ama mwajiri anafaa kufanya ni kwamba anafaa kuregister what we call a workplace. Hiyo mahali pake ambapo anafanya watu wanafanya kazi lazima ata register ili inajulikana kwamba kuna mahali kama hapa ambapo mnafanyika kazi na wafanyikazi, na hiyo wanga inafanywa kwa DOSH, that is the Directorate of Occupational Health and Safety. Alafu baada ya hapo unafaa kupatia wafanyikazi wako vifaa vya kutumia. Alright? Hivi zinaitangwa PPE, Personal Protective Equipment. Hivi ni vifaa kama helmets, ni vifaa kama zingine zinaitwa gloves, goggles kama ni macho.
Ear plugs kama ni masikio, safety shoes, right? Hizi zote mfanyikazi anafaa kupewa na mwajiri.
Ni mfanyikazi yupi anafaa kupatiwa hivi vitu? Maanake utapata labda kwa kampuni kuna vitengo mbalimbali.
Naam.
Kama mimi sasa nakuja kusoma habari, nafaa kupatiwa nini?
To try and get income, we do introduce what you call hazards in a workplace.
Naam.
Now, wewe kama mfanyabiashara wa mwandishi wa habari, kuna mtu ambaye anaitwa safety officer ambaye anakuja naangalia kazi yako unayoifanya, ni madhara gani ambayo unaweza adharika nayo.
Naam.
Ukijiangalia wewe mwenyewe hapa, huna helmet ama ile kofia ambayo wengi inavaliwa na watu ambao wako kwa mjengo.
Naam.
Ni kwa sababu mwajiri wako ameangalia hapa kuona kwamba hakuna kitu ambacho zinaweza kukudhuru kutoka juu.
Kutoka hakuna jiwe laweza poromoka.
Naam.
Ehe.
Lakini ukiangalia mwenye ambaye ako kule nje kwa mjengo, kuna nini? Kuna hiyo inaitwa helmet.
Inategemea unafanya mazingira gani?
Tegemea unafanya mazingira gani na gani ambazo zinakukabili pale kwenye kazi.
Naam.
So mwanzo ni kuangalia kazi, tuone zile hatari ambazo zinakukabili pale, alafu baadaye ndio tunaangalia ni vifaa ambazo zinafaa kupatiwa.
Tafute vile vifaa. Naam. Mbali na vile vigezo ambavyo umevitaja viwili vitatu, je, viwango vya kimataifa ni vipi? Na je, Kenya, kampuni za Kenya, majumba tumefikia pale kwa vile viwango vya kudumisha usalama vya kimataifa?
Naam, wacha niseme bado tuko mbali kidogo na ukiangalia kwenye venye kimataifa, kampuni za kimataifa ziko. So nchini Kenya kuna makampuni tofauti tofauti, lakini utapata kwamba kwenye kampuni ambazo ni za Wakenya safety haijatiliwa maanane sana. Lakini kwenye kampuni ambazo ni za multinationals, zile kampuni za kutoka nje, wanakuja na standards zao ambazo wanga wanawekeza huku.
Ni zipi hizo?
Ziko kadhaa, ziko mingi sana. Kuna sheria ya kwao ndio wanga wanasema kama sheria ya kwao ndio iko tight kidogo kuliko ya kwetu, wanatumia ya kwao.
Aha.
Lakini all is not lost, kwa sababu mahali tulipotoka miaka ya nyuma na mahali tunakoelekea saa hizi, naweza kasema kuna much, much more improvement. Okay? So ni awali haungepata makampuni kama wame employ ama kuajiri safety officers. Lakini saa hizi wameanza kuajiri safety officers.
Oh, kwa hivyo zinakuwa kampuni ziko na vitengo pale, ziko na maafisa wa usalama.
Naam,
Ni hatua moja kubwa hiyo, manake wanawaona hata hapa kwetu wapo.
Naam, wapo. Okay? Hilo ni jambo ambalo halikuwepo wakati wa kitambo. Okay? Na venye tunavyojua mtoto wanga anazaliwa lakini haanzi kutembea na siku ya kwanza. Unaona? Jambo la pili pia ni ukiangalia upande wa kuna directorate inaitwa DOSH. That's the Directorate of Occupational Health and Safety. Pia nao wamejaribu sana kuensure kwamba sheria inafuatwa. Lakini pia tungeomba wafanye zaidi. Jambo la kwanza ni pengine wangeongezwa maafisa zaidi, okay, ambao wanaweza fikia mashinani kuliko wale ambao wako saizi.
Naam.
So we are taking the baby steps and we are still growing with time.
Aha.
Naam.
Namshukuru sana ni Felix Munyua huyo ambaye ni mtaalamu wa usalama ambaye pia yuko. Kwa hivyo OSHA mmejisajili pale kampuni mbalimbali na hata wewe pia unawakilisha ile OSHA, lakini kampuni yenyewe hasa za usalama ambavyo umeviandaa pale, mnaviandaa katika ile kampuni.
Naam. Kabisa.
Shukran sana kwa kufika katika studio zetu, na nasema asante sana pia kwa mkuu wetu hapa wa kitengo hiki cha OSHA hapa Standard Group Bwana Benjamin Masai kwa kuweza kuandaa vitu kama hivi.
Nashukuru sana. Asante sana Lofty.
So unaona tena vitu kama hivi ni kuonyesha kwamba kweli tunaelekea katika usalama. Unaambiwa usalama kwanza, na kauli mbiu ya huu mwaka ni kwamba usalama kazini kwa ajili ya afya njema kwa kila mtu. Bila shaka ndio mambo ambayo yatakafanyika kwa wiki nzima hii kutoka sasa hadi tarehe 28 ambapo itakuwa